Mzee huyo alikuwa na vichwa viwili, kichwa kimoja cha kawaida na kichwa kingine kilikuwa upande wa bega la kulia. Macho yalishabiana vema na macho ya nyoka, hali ya kuwa upande mmoja wa mwili wake ilionekana mifupa ya mbavu iking'aa mithili ya dhahabu. Mzee huyo alikuwa ameketi kwenye kiti maalum chenye magurudumu.
Bingo mwanangu,
Mzee huyo aliongea, sauti yake ilikuwa nzito sana, sauti ambayo ilimfanya Bingo kustuka, ingawa alitulia na kisha kumsikiliza ili ajue kipi kitajiri hapo.
safi sana kwa kutii agizo la baba yako. Nadhani tayari vita hii imekuwa rahisi kwangu, kwa sababu taarifa zako nimezipata zamani sana, tangu siku ile uanze safari ya Tropea. Bingo, wewe ndiyo mwanangu ninayekukubali, na ndiye maana nimepanga kukukabidhi Tropea ili uiongoze.
Sipo tayari, alijibu Bingo. Jibu hilo lilimshangaza Sultan Abatishi, ndipo akamuuliza.
Una maana gani?
Bingo hakujibu, ambako hapo ndipo Sultani Abatishi alipoamua kupotea. Lakini licha ya kutoweka, ilisikika sauti yake ikisema.
Hapa ndipo Tropea. Kuingia ni rahisi, ila kutoka ni vigumu. Bingo, wewe ndiyo mrithi wa huu mji. Ondoa fikra za kurudi duniani.
Ilimaliza kwa kicheko sauti hiyo. Hali hiyo ilimfanya Bingo kuwa na hofu, ili hali mawazo chungu mzima yalitawala kichwa chake. Akiangalia ramani imetoweka, lakini pia maneno aliyoambiwa kuwa kuingia Tropea ni rahisi kuliko kutoka, nayo vile vile yalimtisha sana, kwa sababu alipata tabu nyingi wakati wa kuja, tabu ambayo haikuwa rahisi kuivuka. Ina maana kwamba kurudi ndo kuna shida zaidi ya nilizozipata, alijiuliza Bingo. Ila wakati swala hilo likiendelea kupasua kichwa chake upande wa pili, ngome ya Sultan Abatishi inapokea taarifa kutoka kwa ngome ya Sultan Stallone. Taarifa hiyo ilieleza kuwa unahitajika mpambano wa wafuasi kwa wafuasi.
Hili swala kwa upande wetu ni gumu sana, hatuwezi kulikubali kwa sababu bado Bingo hajakaa kwenye mstari ulionyooka. Hivyo mara moja taarifa hii ipuuzwe.
Aliongea kiongozi msaidizi wa ngome ya Abdi iliyopo chini ya Sultan Abatishi. Hivyo kibaraka mmoja akaagizwa kupeleka jibu. Alichukua farasi wake, kisha safari ya kuelekea kwenye ngome ya Sultan Stallone ikaanza. Ngome hiyo ilijaza watu katili sana, kwani kibaraka huyo kutoka ngome ya Batishi hakuweza kurudi, aliuliwa huko huko na kisha kugeuzwa kitoweo. Walikula na kufurahi. Kiongozi wao alisikika akisema.
Ndiyo maana ngome ile naitamani sana. Tazama chakula cha huyu mtu kilivyo kitamu.
Wote walicheka, kisha shughuli ya kuendelea kupata chakula ikaendelea. Upande wa pili, kiongozi msaidizi ndani ya ngome iliyopo chini ya Sultan Abatishi ghafla akaingiwa na hofu juu ya kibaraka wake aliyemwagiza kwa Stallone.
Na hivyo hakutaka kuzihukumu mapema hisia zake. Ndipo alipoamua kuchukua jukumu la kumfuatilia yeye mwenyewe katika ngome ile. Alipofika alikuta lango lipo wazi, kisha aliingia bila wasiwasi wowote.
Ni kipi ulichosahau? Au na wewe unataka kugeuzwa chakula siku hii ya leo?
Mmoja wa wafuasi waliopo ndani ya ngome hiyo alisikika akisema hivyo. Mtu huyo kiongozi msaidizi wa ngome ya Sultan Abatishi ambaye aliitwa Yuli alicheka kisha akajibu, hiyo itakuwa ni hadithi. Kwa hiyo wataka kuniambia kuwa mtu wangu kageuzwa kitoweo?
Hilo ndilo jibu. Nenda kajiandae upya tena, kawaambie wenzako wakati wowote wategemee gharika kubwa.
Karibuni sana, Yuli alijibu, kisha akampindua farasi wake. Safari ya kurudi kwenye ngome yao ikaanzia hapo. Alipofika alionekana ni mtu mwenye hasira mno, hivyo ikabidi akaongee na Sultan Abatishi kwa dhumuni la kumwambia kile kilichojiri mara baada ya kukataliwa takwa waliloleta maadui zao. Habari ya kuuawa mfuasi wake kiukweli ilimuumiza sana Abatishi, na hapo akaita askari wake baadhi. Askari hao waliongozwa na mwanadada Roya.
Roya, tayari bwana Stallone ameanza kuchochea moto. Hivyo basi nawapa kazi moja, fanyeni juu chini, bingwa kubali matakwa yangu, iwe kwa kipigo aidha kwa vyovyote vile, ili mradi asalie Tropea. Baada ya hapo sasa mapambano yaanze. Sultani wangu Abatishi, unadhani bila huyo Bingo vita hii hatutaiweza?
Aliuliza Yuli, kiongozi msaidizi katika ngome hiyo. Abatishi hakumjibu swali hilo, zaidi alipotea maeneo hayo. Ili hali muda huo huo Roya na jeshi lake walielekea kwenye kile chumba alichohifadhiwa Bingo. Ajabu, walipoingia hawakumkuta. Roya na wenzake wakastuka. Hima wakatoka ndani ya chumba hicho. Moja kwa moja walielekea mahali ilipo kengele ya kutoa taarifa. Punde kengele hiyo yenye sauti kali yenye uzito ililia, kisha Roya akasema.
Bingo katoweka. Haraka sana, lango la Tropea lifungwe na kila askari afanye jitihada za kumtafuta ili asirudi duniani.
Roya aliongea hivyo kwa sauti ya juu sana. Hapo sasa ndipo Tropea ilipochafuka, makaburi yalipasuka, wafu wakazidi kutokea, viumbe wa ajabu nao walionekana katika mji huo. Hatari kubwa ikazuka ndani ya Tropea, makaburi yalijifukua ili hali jopo la wafu nalo lilizidi kuongezeka. Sultan Abatishi ilipomfikia habari hiyo ya kwamba Bingo haonekani, alitaharuki sana. Haraka akamuita Yuli ili aweze kusaidia harakati hiyo ya kumsaka Bingo popote pale alipo, huku akiamini kuwa kijana huyo bado hajaondoka Tropea.
Yuli, nahitaji Bingo aonekane. Ukishamleta mbele yangu nitakupa 60% ya uongozi wako.
Alisema Sultan Abatishi. Yuli alicheka kwanza, halafu akajibu.
Sidhani kama bado una mawazo mgando ya kuendelea kunidanganya. Miaka mingapi imepita na ahadi zako hazijatekelezwa. Baba, mimi ni mwanao, lakini namna tunavyoishi ni kama vile mimi ni kibaraka wako. Leo hii mtoto wa juzi Bingo unamlazimisha kumpatia madaraka ambayo yeye hana mpango nayo. Sasa basi, nasema hivi, sipo tayari kumtafuta Bingo.
Yuri alipokwisha kusema hayo akapotea. Yuri naye ni mmoja wa familia ya Sultan Abatishi. Kijana huyo hakufurahishwa na namna baba yake anavyomwamini Bingo kuliko yeye. Kwa maana hiyo alilazimika kukaidi matakwa ya baba yake, ili hali polepole ndani ya moyo wake akiwa na nadhiri dhidi ya mji huo wa Tropea. Jambo la kwanza alimuita Roya, ambako Roya naye alitii wito. Ni ndani ya chumba maalum, chumba ambacho wawili hao waliweza kuteta.
Ndiyo, Yuri umeniita nami nimetii wito. Roya, nisikilize, nahitaji msaada wako kama upo tayari kunisaidia. Msaada gani huo Yuri? Na je, hujui kuwa muda huu tupo katika harakati za kumtafuta Bingo?
Yuri aliangua kicheko. Roya alishangaa sana, ili hali muda huo huo Yuri akaongeza kusema.
Achana na suala hilo la Bingo, hebu fanya kama unalisahau kwa muda. Okay, haya zungumza. Vizuri sana kwa kunipa nafasi. Roya, kuna siri nzito sana imejificha ambayo wewe usingeweza kuijua pasipo mimi kukwambia. Bingo na Abatishi wana ajenda nzito sana juu ya mji huu wa Tropea, na ndiyo maana Sultani anamhitaji Bingo kwa udi na uvumba ili amrithishe mji huu. Amini kwamba Roya, Bingo sio mfu kama tulivyo sisi. Bingo ana uwezo wa kurudi duniani akaishi maisha mengine tofauti na sisi. Lakini pia mbali na hilo, Stallone anaitamani hii ngome. Hivyo siamini sababu ya mtu kama Bingo ambaye sio jamii yetu atuongoze sisi. Ngome hii itapotea zaidi na zaidi.
Alisema Yuri. Roya akamhoji kwa taharuki ya juu sana kuwa nini wanachotakiwa wafanye. Hapo Yuri alimgeukia kisha akamwambia.
Mapinduzi yanahitajika. Uamuzi nitakaochukua ni mgumu sana, kwa kuwa nimeona kuna ubaguzi unaendelea kimya kimya humu. Yuri, uamuzi gani huo? Abatishi nitamuua kwa mikono yangu, kisha siku kadhaa mbele nitajitangaza kuwa mmiliki wa Tropea, na vile vile nitatandaza jeshi nguvu kazi la kupambana na jeshi la Sultani Stallone.
Maneno ya Yuri yalimstua sana Roya. Ghafla akajikuta akiingiwa na hofu juu ya Yuri. Uamuzi huo ulimtisha sana, lakini wakati Roya akiwa na hofu, Yuri aliongeza kusema.
Bingo yupo katika mikono yangu, kwa hiyo mpango huu niliouanzisha utaenda sawa kabisa.
Hapo Roya alishusha pumzi chini baada ya kusikia Bingo yuko ndani ya mji huo wa Tropea. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.